Assalamu alaikum, naitwa Saadi Al-Hatib. Mimi ni msanii wa maigizo hususan upande wa comedian. Kiukweli kama nikiwa kama msanii Zanzibar, nazungumzia sanaa ni kazi kama kazi nyingine, lakini kwa upande wa kwetu sanaa ina changamoto. Mimi niko na mwanangu huyu, mtoto wa dada yangu, lakini tupo kwenye kustruggle na sanaa. Yeye kaanza karibuni, ila mie nina takriban miaka 12, bado mambo ni magumu. Sasa tunacho kwanza, tunashukuru kwa nyinyi mashabiki wetu kutupa kampani na ile, lakini pia wale watu ambao wana kiuwezo wenye biashara, tunapokea oda za matangazo ya biashara. Cha msingi tunachokizungumzia, kuna baadhi ya wasanii, sisi tukawa tujizungumzie, sisi ni wasanii ambao tumetokea visiwani Zanzibar, lakini sisi pia ni wasanii ambao tunapenda mashirikiano na wasanii wale ambao hawajapata jina ama waliopata majina. Lakini kuna baadhi ya wasanii akijiona tayari tu keshahiti katika mtandao, anaona kwamba wale waliopo chini ni wazembe, hataki mashirikiano nao. Wapo na tushajaribu kuzungumza nao wakatuonesha mafuta, lakini tunaambia tu kwamba na sisi tupo njiani tunakuja, na unavyoiandika ndipo tutakapoisoma kwa upande wako. Lakini nashauri kwa huu mwaka huu wa 2023 kwa tulivyojipanga, basi naomba wale ambao wana vipaji vya sanaa, pia wale ambao wana majina, wale matajiri, wale wenye biashara, na tunapokea oda za matangazo ya biashara. Na pia hata unapomuona huyu ni mwanafunzi na anasoma, lakini jinsi tunavyompeleka na jinsi ambavyo mwenyewe alivyojipangia, maswali mengi yanakuja, unasoma saa ngapi, unafanya, lakini kuna nani tulirusha klipu anaelezea muda gani anasoma na muda gani anafanya sanaa. Cha msingi ni mashirikiano, ndipo tutaweza kufanikiwa, au sio?
Ehe. Huu mwaka mpya 2023 tumekuja na klipu mpya. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu, na kwa wale wasanii wadogo wachanga bado hawajaelewa sanaa, na waomba wasiache sanaa yao, waendeleze, watafanikiwa.
Na pia vile vile sisi nafanya sanaa ya Tanzania au ya dunia, hatufanyi sanaa ya Zanzibar tu, kwa sababu najua tuna mashabiki mbalimbali, na hii ndio inapelekea sisi au itatupelekea sisi kuweza kutoka kwa haraka. Kwa hiyo pia nawashauri wale wasanii ambao tayari washapata majina wasijione tayari washafika. No, wajue kwamba kuna wenzao kuchini wanakuja na hajui hata wanakujaje. Alafu pia vile vile kuna swali ambalo nakuwa naulizwa kwenye comment, huyu ni mwanao? Jibu ni kwamba,
Huyu mie si baba yangu, huyu ni mjomba wangu.
umenielewa, ni mwanangu, ni mtoto wa dada yangu, kwa hiyo nasema ni mwanangu, sawa?
Ehe, we mama yangu.
Ewa, mama
Ehe, mjomba naye mama eti.
wapi? Asanteni.